Hawa watu wenye mnaenda kupiga watu wa nje hawajui nyumbani. Ni wazazi ndio wanatuita, kwa sababu wazazi hawaishi kwa nyumba tena. Ni wazazi hao wanatuambia hii mtoto ataniua. Wamama waendi soko tena, hawa ndio wanatuambia huyu ndio anatusumbua. So msiende kusumbua chief ama msumbue government officials ama mwende msumbue the community ya Marakwet. Wamechoka na mambo ya banditry. That is why they give out information. So you are harassing chiefs for nothing. Mnasumbua chiefs, mnasumbua watu wa kutoka nje, mnaenda kupiga father. Father, there is no, hakuna mtu father alimwambia mambo ya banditry. Banditry is because our parents are tired. They are professionals that are tired. They are people who are tired and they are giving information. So ukijaribu kwenda kuwa, sasa utaua nani? Utaua baba yako ama mama yako ama ndugu yako, mnaishi kwa nyumba moja. There is only one shortcut. Toa bunduki, toa risasi, badilisha na kalamu na badilisha na masonry, tutakupeleka college. Hiyo ni message yangu ya Elgeyo Marakwet County. Katari wa hiyo mwe. Amobo yo lo kazi nyinyi. Kazi kidogo nyinyi. Kazi kidogo sana. Akwa mba chief ma ba chasa tagle kala ke wasat f le ke ramani. Kure kwa kwane. Kure kwa kwane. Ko tu kure kwa bi le chief chimba. Ile jine we chai chi le lo kwaro ka ke cham. Umesikia? Na nimeambia huyu IG mimi sitaki kujua majina yao. Sitaki. Sitaki kujua majina ya wenye wanauza bunduki. Sitaki kujua majina wenye wanauza risasi. Sitaki kujua hata wenye wanafanya hii maneno, sitaki. Ingawaje tumeshajua wengine vile mmesema, sitaki kujua. We nyoroshe tu bwana IG. Nyoroshe hii watu na unyoroshe vizuri. We una consult mimi ya nini? Nyorosha. Pata mwalimu anauza risasi, si wewe unajua what to do. Mtu anaji.